Na udhaifu wa kila aina. Aliwapa uwezo huu, si kwamba wataponya wagonjwa, sio kwamba aliwapa kwamba watakuwa wanabahatisha, sio kwamba aliwapa kwamba kuna mwingine ambaye atasimama pembeni mwao. Yesu akawaambia, nimewapa mamlaka, nimewapa amri ya kukemea pepo. Maana kukemea haina maana ya kubembeleza, haina maana kuomba rafiki pepo, kwa nini unasumbua mtu huyu? Pepo, kwa nini unaleta shida hapa? Maana yake ni amri. Yesu akasema, rafiki, nimekupa uwezo wa kutumia amri kuamuru na kitu kikawa. Usibageni na mapepo, usibembeleze mapepo, tumia mamlaka haya, kemea hiyo pepo na ile pepo linatoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na akasema nimewapa mamlaka ya kupoza wagonjwa. Kupoza wagonjwa Kiingereza ni healing, maana yake ni kuponya. Nilikuwa najaribu kutafuta kwamba labda kupoza ni aina fulani labda ya kutuliza tuliza, lakini Kiingereza haionyeshi kutuliza. Kiingereza inasema kuponya, healing, to heal diseases, kuponya magonjwa. Kwa haina maana ya kupoza, kwa maana kwamba ni aina fulani ya kusema nimekuombea kwa dakika chache utapata nafuu, na baada ya hapo ugonjwa unaweza kurudi, baada ya hapo mama hayo maelezo Yesu hakueleza hivyo. Na rafiki, ili tuweze kwenda kwa kadri ambavyo Kristo anahitaji, lazima tukubali kulitii neno lake na tukubali neno la Bwana lisimame kama Yesu alivyosema. Alisema, nimewapa mamlaka, nimewapa amri ya kuponya. Wakati mwingine mtu anasema nimekuponya ugonjwa, alafu watu wanasimama wanasema unajifanya kuwa ni Yesu, unajifanya kuwa ni Mungu. Sioni kosa la huyo mtu nilipo. Yesu amewapa amri ya kuponya. Sasa anasema nimekuponya, kosa lake liko wapi? Sijui kama nimekaa sawa sawa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na hapa ndipo ambapo watu wengi wamefika mahali hata mamlaka yao yamepunguzwa nguvu, yanapungua kwa sababu ni kama wanabahatisha bahatisha, ni kama hawaamini kwamba nguvu iko ndani mwao, ni kama hawaamini kwamba mamlaka wamepewa, ni kama wanahisi kwamba haliko ndani ya uwezo wao. Lakini ukisoma maandiko haya yanakuaminisha rafiki, wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo amekupa mamlaka ya kukemea pepo, amekupa mamlaka ya kuponya magonjwa. Haina maana kwamba nimekupa mamlaka, kuna mwanaume mwingine ataponya magonjwa haya. Amekupa mamlaka wewe uponye magonjwa.
Amen.
Wenye magonjwa wapone kwa mikono yako, uweke mikono juu yao, magonjwa wapone. Sema amen. Sema amen. Hiyo ni nguvu, ni uwezo wa kisheria ambao tumepewa kwa ajili ya kuponya watu. Na anasema magonjwa ya kila aina, maradhi ya kila aina, wala hakubagua kwamba aina fulani ya magonjwa, aina fulani ya maradhi. Anasema magonjwa ya kila aina, maradhi ya kila aina, aina zote. Yesu Kristo anatoa mamlaka hiyo kwa wanafunzi wake. Mungu atusaidie sana. Sema amina. Sema amina. Maana yake nini rafiki? Ni kwa neno la Bwana leo uanze kupanda kiwango cha kutembea katika mamlaka. Acha kutembea chini ya mamlaka, tembea katika viwango vya mamlaka uliopewa, kuhakikisha kwamba unakemea pepo na si kubembeleza pepo, kuhakikisha kwamba unawekea mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wanapata kupona.
Amen.
Ukiwa na ujasiri kwamba mamlaka hayo umepewa, wala kupewa mtu mwingine, umepewa ni wewe. Pigia Yesu makofi mengi. Kwamba mtu anapatwa na homa huko pale umeokoka na unaamini kwamba Yesu Kristo yu hai ndani mwako, unaamini kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo, kwa sababu ulipoitwa uliitika ukakubali kwamba mfuasi wa Kristo. Maana yake una haki ya kisheria ya kuitwa kwamba ni mwanafunzi wa Kristo. Haki mtu anaugua, unafika mahali unaanza kukimbia. Nilikuwa nakwambia hapa, mtu mmoja alikuwa Zambia, alikuwa ni mzee wa kanisa. Akaja mama mmoja ametoka mbali, Amekuja anakimbia, anaenda kama anajikuna kuna, anavua nguo, anatupa nguo, anakimbia, anakimbia kwenye nyumba yule mzee wa kanisa. Yule mzee wa kanisa na mke wake. Yule baba alipoona yule mama anakuja akimbia, alichomoka mlango wa nyuma akakimbia. Lakini mke wake, tulikuwa tumelala pale, akaja akatuita, akasema, watumishi wa Mungu, kuna mama huyu ana shida, lakini anahitaji maombezi. Tulipomwangalia tukagundua kwamba ni pepo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukasimama kwa nafasi katika mamlaka ile, kwa kuamini kwamba tunayo mamlaka, na tukasimama katika kuwekea mikono yule mama akafunguliwa. Ile hali ya mapepo ya kujikuna kuna kuvua nguo ikaondoka mara hiyo ikamwachia. Lakini yupo mzee wa kanisa wa nyumba ambapo sisi tulikuwa tumelala, alipoona yule mama anakuja anakimbia, anavua nguo, anajikuna kuna, wala hakusubiri kwamba aingie nyumbani kwake, alichomoka mlango wa nyuma akakimbia. Anakimbia nini? Anakimbia kwa sababu hajui mamlaka aliyonayo. Anakimbia kwa sababu haamini juu ya nguvu au uwezo wa kimamlaka alionayo juu ya pepo wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa rafiki, Mungu anatuhitaji juu yako wewe kama mtoto wa Mungu, wewe ambaye Mungu alikuita na ukaitika, na leo uko mahali hapa kwa sababu umekubali neema kwa mwanafunzi wa Kristo. Mungu anahitaji kutembea katika kiwango hicho cha mamlaka, kuamini kwamba hiyo nguvu, hiyo amri umepewa ni wewe, wala usitafute kisingizio cha mtu mwingine. Ukubali kusimama kwenye mamlaka na kuitumia hiyo mamlaka kwa jinsi unavyoamini na kusimama kwenye mamlaka. Ninakuhakikishia mapepo yatakimbia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ile neema ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wakapata kupona itakuwa juu yako. Kwani unaamini? Umeamini kwamba si mtu mwingine ambaye kuna ile mamlaka, ni wewe, na umeamini kwamba hiyo mamlaka iko juu yako, na umeamini kwamba huo uweza unao wewe. Ni swala la kuamini na kuthubutu, halafu utaona uwezo wa Mungu ukidhihirika maishani mwako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mpige Bwana makofi mengi. Na madhihirisho haya ya uweza ambayo yanaendana na jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wale ambao ni wafuasi wa Kristo wako wanaendelea kuyaishi hayo mamlaka, maana yake ni udhihirisho kwamba Mungu yuko pamoja nao. Ni udhihirisho, ni ishara kwamba Mungu tuliyemwamini yuko pamoja nasi. Hadi pengine maandiko yanasema Yesu Kristo anatenda kazi pamoja nasi. Unachopaswa kujua, neema ya uwepo wa nguvu za Mungu unaambatana na watoto wa Mungu. Mungu hatakuacha, atatembea pamoja na wewe akilidhihirisha hilo neno, akilithibitisha hilo neno kwa ishara na muujiza. Utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, utakemea pepo na pepo itaondoka. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hajipingi kwenye neno lake, analitizama neno lake ili alitimize. Unachopaswa ni kuliamini neno la Bwana. Pigia Yesu makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Ni kwa neno la Bwana leo Mungu akupe neema ya kupanda kiwango cha kuamini, ili kwamba utembee kwenye hivyo viwango. Usitembee chini ya kiwango, lakini utembee kwenye kiwango hicho ambacho Mungu amekiweka juu yako.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Haileti maana umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana, na unafahamu kwamba wewe ni chombo cha Bwana. Natokea mtu mwenye pepo halafu nakimbia, natokea mtu mgonjwa halafu nakimbia. Na wakati mwingine kwa kutokujua mamlaka ulionayo, mtu yule anaweza kaanza kuzidiwa, lakini usifike mahali ukasimama kwa nafasi kwa kuamini kwamba imo mamlaka ndani mwako ya kuweka mikono juu ya mgonjwa na akapata afya, ya kukemea hiyo pepo na pepo ikaondoka. Ni bahati mbaya sana, na si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kutembea katika mamlaka hiyo ili kudhihirisha uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ili kudhihirisha mamlaka tuliyonayo katika ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akupe neema Mchana leo kwa neno la Bwana leo upande kiwango kingine. Baada ya kutembea na kujiona kwamba huwezi, uanze kutembea ukiamini kwamba unayo mamlaka ya kukemea na mamlaka ya kuombea watu na wakapata afya. Sema amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Unaamini hivyo, piga makofi mengi na nywele za shangwe. Nimesema mamlaka, authority, ni uwezo wa kisheria unaokuwa juu ya mtu wa kuwa na maamuzi yenye nguvu. Mamlaka hii haitoki chini, inatoka juu. Na tunaona wanafunzi wa Kristo wanapokea mamlaka kutoka kwa Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Lakini cha msingi, mamlaka ili iweze kufanya kazi, lazima ukubali kumkiri huyu Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nje ya kumkiri Kristo na kuanza kutembea kwenye mamlaka, zinakuwa ni zile hadithi za wana wa Skewa kwamba katika jina la Yesu Kristo wa Paulo toka, katika jina la Sulemani wa Paulo toka. Na tukasema yale mapepo yalipowasikiliza yakawauliza, hivi ninyi ni kina nani? Maana huyo Paulo tunamjua, huyo Yesu tunamjua, hivi ninyi ni kina nani? Ukisoma maandiko yanasema mwisho wake yale mapepo yakawaweza, yakawarukia, yakawararua, yakawaweza. Kwa nini wanatumia mamlaka ambayo haipo kisheria juu yao? Kwa nini utumie mamlaka ifanye kazi? Lazima iwepo kisheria. Sema amen. Na hakuna kona, lazima ukubali kuitika. Yesu akawaita wale walioitika, wakubali wito wa Kristo kwamba tuko tayari, akawapa mamlaka. Sema amen. Rafiki, tunapojifunza mafundisho haya, hatupo tunajifunza kwamba ni mtu mwingine. Hapana, ni wewe uliyekubali wito wa Kristo, ukakubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na Yesu Kristo ananena juu ya mamlaka aliyokupa ya kukemea pepo, ya kuponya wagonjwa. Tena si aina ya ugonjwa, magonjwa yote, maradhi yote, wala hakubagua kwamba haya madogo ni ya kwako. Sasa hapo ndipo ambapo unatakiwa uanze kuona nafasi ulionayo. Maana kama ungekuwa mdogo kiasi hicho, maandiko yanaonyesha wazi kwamba haya magonjwa ya mafua haya ni ya kwako wewe. Haya magonjwa ambayo si ya mafua ni ya kwangu mimi Yesu. Haya magonjwa ambayo ni ya kuchokachoka ni ya kwako. Lakini haya magonjwa makubwa ambayo yanaonekana ni tishio ni ya kwangu mimi Yesu. Sasa hapa lazima watoto wa Mungu tuwe na ufahamu uliochanua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akawapa mamlaka juu ya pepo, juu ya magonjwa yote, juu ya maradhi yote. Kwa maana hiyo alikupa a full authority, mamlaka kamili, wala hayajapunguzwa kwa lolote. Sasa hakuna mahali ambapo maandiko yanatuonyesha kwamba mamlaka hiyo ilipunguzwa. Hapana. Kama ni kupunguza, ni wewe unajidegrade, unajishusha. Lakini maandiko hayajatuonyesha kwamba mamlaka hiyo imepunguzwa. Ni mamlaka kamili uliyopewa. Ni jinsi gani uko unaitumia ni swali la kujiuliza. Ni jinsi gani ambavyo unaamini kwa mamlaka hiyo ni swali la kujiuliza. Lakini kwa andiko hili la leo, Mungu kusudi lake upate ufahamu mzuri wa kujua mamlaka ulionayo, na isiishie kujua, lakini anza kufika mahali utembee kwenye hiyo mamlaka, uanze kuitumia. Na kwa nini uitumie? Hapo ndipo ambapo udhihirisho wa uwepo wa Mungu na nguvu zake utaumbika maishani mwa watu, na watu watapata kujua kwamba yupo Mungu anayeweza, yupo Yesu Kristo anayeweza, anayeponya, anayeinua, anayefungua, anayebariki. Ni kwa jinsi ambavyo uko unatembea kwenye hiyo mamlaka. Bwana asifiwe. Nje ya kutembea kwenye hiyo mamlaka, maana yake uko unamshusha Yesu Kristo, hauko unatangaza ukuu wake. Nafika mahali kwa jinsi unavyoogopa, unamdegrade Yesu Kristo, unapunguza hiyo nguvu na uwezo alionao aliyokupa wewe kama mtoto wake. Maana yake nini? Pia Yesu Kristo alipomaliza kazi yake Maandiko yanatuambia kwamba alipaa akaondoka, lakini pia akaacha na wanafunzi wake mamlaka. Na kuanzia pale, baada ya kuachana naye, wanafunzi wake wakaendelea kuhubiri Injili, wakaendelea kutenda kazi kwa mamlaka hiyo, wakaponya watu wengi, wakafungua watu wengi. Ishara na maajabu zikatendeka kwa mikono ya mitume. Ni kwa jinsi ambavyo waliamini kila mamlaka walionayo, ni kwa jinsi ambavyo walitembea katika mamlaka, na ishara na maajabu zikaongezeka, zikaonekana katika maisha ya watu. Piga Yesu makofi mengi. Maana yake nyingine pia ni kwamba ni udhihirisho wa nguvu za ufalme wa Mungu, ni udhihirisho wa nguvu za ufalme wa mbinguni. Unapotembea katika mamlaka, hata wasiomjua Yesu Kristo, wasiomwamini Yesu Kristo, wakashuhudia jinsi ambavyo tunakemea pepo na pepo inakimbia na watu wanafunguliwa, wakashuhudia jinsi ambavyo wagonjwa wako wanapata kupona magonjwa mbalimbali bila kubagua yako yanawatoka watu. Ndivyo ambavyo pia jina la Yesu Kristo, jina la Mungu linatukuzwa katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanapata kubaini kwamba kumbe kuna ufalme wa Mungu, kumbe kuna ufalme wa mbinguni dhidi ya ufalme wa giza. Magonjwa, mapepo, mateso, adha mbalimbali ni matokeo ya ufalme wa giza. Yesu Kristo alikuja ili kuvunja kazi zote za Ibilisi. Kwani lazima ifike mahali ithibitike kwamba uwezo wa kwa Mungu uko unatendeka maishani mwako, ili wasiomjua umjue Yesu Kristo kwamba ni Bwana, ni mfalme, ni mwanzo, ni mwisho, ni Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Piga Yesu makofi. Haikuishia kuokoka tu, rafiki, isiishie kuokoka na kusema kwamba nimeokoka, lakini fike mahali uanze kupanda kiwango cha kutembea kwenye mamlaka, ili pia udhihirisho wa nguvu za Mungu uthibitike katika maisha ya watu. Watu walipofika mahali wakaona maajabu hayo, wakaona kwamba kinachoendelea si cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wengi wanajiuliza, mamlaka hii imetoka wapi? Ni kwa nguvu za Beelzebuli? Ni kwa nguvu za nani? Lakini kama ni kwa nguvu za Beelzebuli, inawezekana vipi huyo Beelzebuli aweze pia kuwa na nguvu ya kumtoa mwenyewe? Maana ufalme na ufalme kifarakana, huo ufalme haupo. Ndugu na ndugu kifarakana, huo ndugu haupo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima vyovyote vile watabaini kwamba hii sio nguvu ya Beelzebuli, hii ni nguvu ya mfalme Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme. Piga Yesu makofi mengi. Rafiki, tunapoenda kutembea chini ya viwango vya mamlaka, maana yake tunashindwa kutangaza ufalme wa Mungu, tunashindwa udhihirisho wa nguvu za Mungu haziwezi kuonekana. Lazima tupande kwenye viwango ambavyo vinamtangaza Yesu Kristo, hata wasiomjua akapata kumjua kwa ishara na miujiza, wakapata kumjua kwa matendo makuu ambayo yako yatendeka katika maisha ya watu. Kama amani na furaha, hebu piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, ili kwamba kwa kadri ambavyo amekusudia kutembea kwenye mamlaka yake, basi tutembee kwa kiwango kinachombariki yeye. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa tunajifunza katika mstari wa kwanza kwamba Yesu Kristo aliwapa hiyo mamlaka wanafunzi wake, na hakuwapa nusu mamlaka, na hakutoa mamlaka ambayo haina nguvu. Aliwapa mamlaka yenye nguvu, kwamba nimewapa uwezo wa kuwa na maamuzi na mnachokiamua kinatendeka. Wakati mwingine alikuwa anaeleza jinsi ambavyo ninaenda kutoka, si kwamba nitakuwa nanyi siku zote, lakini ninaenda kutoka. In my absence, mtaishije? Mtashindaje? Mtaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anawaambia haya ili wasifike mahali wakaogopa, wasifike mahali wakajiona kwamba hauwezi, wasifike mahali wakajiona kama wameachwa, wakabaki kulialia. Sasa ona mapepo yanatuweza, ona mapepo yamekuwa mengi, Tutafanyaje na Yesu Kristo alishaondoka? Yesu Kristo hayupo. Rafiki, Yesu anawaambia haya ili wapate kujua kwamba mamlaka hiyo wamepewa wao. Mahali ambapo amepaa kwenda kwa Baba, hakutuacha hivi hivi, alitupa mamlaka. Kwa nini? Lengo ufalme wa mbinguni uendelee kuimarika hapa hapa duniani. Sema amen. Sema amen. Ndio maana katika mambo muhimu ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba katika kuomba kwenu muombe mapenzi ya Baba aliye mbinguni yatimizwe hapa duniani. Sema amen. Hiyo authority ambayo iko katika moyo wa Mungu ipate kuonekana, ipate kuumbika maishani mwenu. Mwanze kutembea katika uwezo wa mamlaka hiyo, ili watu wapate kujua kwamba hakika hawa wamemwamini Yesu Kristo na mamlaka na uwezo wa Mungu uko ndani mwao.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Kwa huna sababu ya kuhofu, huna sababu ya kuogopa. Unayo mamlaka, unao uwezo wa kukemea pepo na pepo likanyamaza na pepo likaondoka. Una uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya. Ni swala la kuamini, ni swala la mtizamo. Sema amen. Mungu akupe neema mchana wa leo kwa neno la Bwana leo, upande kiwango cha kuamini katika jina la Yesu. Bwana akakupe mafunuo mema ya kujua mamlaka iliyo nayo kwamba ina uweza, ina nguvu juu ya kazi zote za adui Ibilisi.
Amen.
Piga Yesu makofi. Na ni kwa mamlaka hii mtoto hupasi kutembea unalialia. Yeye mwenye mamlaka hana sifa ya kulialia, anatembea kwenye maamuzi. Kila ambacho si rafiki anasema no, toka, no, toka, no, nyamaza, no, achia. Sio mama, baba, oh, hapana, hapana. Kwa kutokujua maandiko watu wanapotea, watu wanakaa chini ya viwango, watu wanatembea chini ya viwango. Lakini kwa neno la Bwana leo, Mungu akupe neema ya kupanda kiwango cha imani, akupe neema ya kupanda kiwango cha ufahamu. Mimi ambaye ni mwanafunzi wa Kristo, tutoke na misheni hiyo, tukahubiri habari njema, tukawaambie watu waache tabia mbaya, waache dhambi, waamini Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yao, watoke kwenye ulimwengu huu wa taabu, wa shida, mateso, wa kuenenda katika mapenzi ya shetani, waenende katika ulimwengu ambao ni unasema ni ufalme wa mwana pendo lake Yesu Kristo, ufalme wa nuru. Baada ya kutembea katika ufalme wa giza, waanze kutembea katika ufalme wa nuru. Na kwa maana hiyo unao wajibu rafiki, unao wajibu wa kusimama na kutii agizo la Kristo. Sema amen. Kama unaamini juu ya wajibu huo, mpigie Yesu makofi. Na uanze kujihoji mwenyewe, ni kwa kiasi gani ninalitii na kutendea kazi agizo hili. Kazini kwako umepata kumsema Yesu Kristo kwa watu wangapi? Mtaani kwako umemsema Kristo kwa watu wangapi? Lazima ifike mahali tuwe watii kwa agizo la Kristo. Tuna marafiki, tuna wapendwa ambao ni ndugu, ni jirani. Tunapaswa kuondoa aibu, tusionee haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo uleta wokovu katika maisha ya watu. Tufike mahali tuvunje ukimya, tuondoe aibu, tuanze kutembea mtaa kwa mtaa tukihubiri habari njema, habari za ufalme wa Mungu, kwamba tubuni, tubuni, ipo neema ya kuacha dhambi, ipo neema ya kuanza kuishi maisha mapya yenye utambulisho, maisha mapya yenye asili mpya, maisha mapya ya kutembea katika uwepo wa Mungu. Hilo linawezekana, lakini kwa kiasi gani rafiki umekuwa ukithubutu kutembea na ujumbe huu? Mungu akusaidie kwa ujumbe wa leo upate kujua kwamba Mungu anakukumbusha wajibu ulionao na mamlaka ulionayo ya kutoka na kumzungumza Yesu Kristo, ya kutoka na kuzungumza habari za ufalme wa mbinguni. Sasa tukasema ufalme wa Mungu au wa mbinguni, leo tunaleta maana ile ile.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Kama unasema niko tayari, piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu atusaidie sana. Sema amen. Kwa ni dhahiri wazi kwamba sisi tunaomwamini Kristo na tukaamini kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ametupa neema ya kuwa wanafunzi wake. Lazima tusimame kwa nafasi kama wanafunzi wa Kristo, kutii agizo la Kristo la kuenenda ulimwenguni kote na kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wa Kristo. Sema amen. Naamini hivyo, mpige Yesu makofi mengi. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Sasa katika kuenenda mahali fulani, Yesu akawaambia wanafunzi wake, walikuwa na kiherehere cha kutaka kutangulia, lakini akamwambia mambo hayaendi hivyo, tulieni kwanza mjini Yerusalemu, mtapokea nguvu, ahadi ya Baba. Hapo ndipo ambapo mtaweza kuwa mashahidi wangu. Sema amen. Samaria, Yerusalemu, mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo inahitaji pia kupokea nguvu, ahadi ya Baba, ili uweze kutoka ukiwa uko full. Hofu isitawale maisha yako, na ile mamlaka iweze kutenda kazi ndani mwako kwa jinsi ambavyo una nguvu ndani mwako. Sema amen. Matendo ya Mitume, ukisoma ule mstari wa sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 8. Wa 4 inazungumza habari za ahadi, kwamba hiyo nguvu ni ahadi ya Baba, na Mungu wetu ni mwaminifu, hana upendeleo. Anza kuonyesha kusudio, anza kuonyesha shauku la kuhitaji nguvu na uweza huo, utapata. Inawezekana umepata au hujapata, lakini wisha Mungu upate, ili usitoke bila kitu, utoke ukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili ni aminisho kwamba utapokea nguvu Roho Mtakatifu akikujilia, na utakapopokea hiyo nguvu ndipo utakapokuwa weza kuwa shahidi wa Kristo. Utaanzia hata hapo mtaani kwako, Yerusalemu, Samaria na mwisho pote pote utakimbia, utakuwa na ujasiri, hutaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo muhimu katika misheni ya kimungu, la kwanza ni ule utayari wa kuitwa ukaitika, lakini ule utayari wa kutumwa na ukakubali kutumwa. Lakini kingine ni utayari wa kupokea nguvu, nguvu wezeshi. Naona miaka hii mambo yako yanabadilika. Baadaye watu kuamini katika neno lake kwamba ipo nguvu ambayo ni zawadi ya Baba yetu wa mbinguni, a dynamite, dunamis, nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Watu wanatafuta visaidizi ili viwasaidie, lakini kimaandiko hii ndio nguvu ambayo unapaswa kutembea nayo. Na kule tulipokuwa tunasoma maandiko yanakoshe, yanaweka tahadhari kwamba rafiki, yawezekana kuombea watu wanapona na wengine miujiza mikubwa mikubwa, isifike mahali ukaanza kuwatoza hela, isifike mahali ukaanza kuwakalisha kwamba 50,000 njoo hapa, 100,000 njoo hapa. Ukiona umeanza hiyo shauku ya kusema nimemwombea amepona, ngoja nianze nimwombe angalau na mimi nipate soda ninywe na nini, huko unaenda kimaandiko. Hello? Huko unaenda nini? Kimaandiko. Lakini ukweli hii ni neema na ni zawadi ya Baba, ni karama Mungu amekupa bure, na anasema toa bure. Kwa ukiona mtumishi ambaye anakuambia nipe fedha fulani nikuombee kwa ugonjwa huu huwezi kupona mpaka utoe kiwango fulani, na anasema haya, wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ili hata kesho likitokea rafiki mtoto maisha ushindi, ifike mahali umwambie ukweli kwamba mimi najua kweli maandiko hayakupi haki wewe ya kunitoza hela, umepewa bure, toa bure. Bwana asifiwe. Sema amen. Anaweza kuwa na sababu nyingi ya gharama na nini, lakini si kweli. Umepewa bure, toa bure. Na naamini kwamba kwa sababu ni kusudio la Mungu, miujiza na ishara hizi zitaambatana na wewe. Lakini angalisho, angalia usitoe hizo huduma kwa hela, kwa kuwatoza watu hela. Kufanya hivyo ni kuharibu huduma. Kufanya hivyo ni mafundisho potofu ya uongo. Mungu atusaidie sana. Ili kwa kadri ambavyo Mungu anatutumia, basi tujisikie amani na tujisikie furaha kwa jinsi ambavyo hayo ni mapenzi ya Mungu yadhihirike maishani mwetu.
Mungu ametupa bure na tuwe tayari kutoa bure. Piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sema amen. Yesu asifiwe. Kwa rafiki, ifike mahali mtoto wa Mungu uamini kwamba wewe ni yule ambaye Mungu amekusudia ufufue watu. Mtikise jirani mwambie wewe ni yule ambaye Mungu amekusudia ufufue watu, upoze wagonjwa, utakase wenye ukoma, usiogope. Pigia Yesu makofi mengi. Mungu atusaidie sana ili kwamba neema ya kuamini katika mamlaka na uweza huu iwe sehemu ya maisha yetu. Na tunapojifunza juu ya mamlaka hii, lengo kubwa si tu kuongeza watu kwenye makanisa. Sema amen. Si tu kufanya nini? Kuongeza watu kwenye makanisa, lakini ifike mahali watu wakaijua kweli, kwa maana wakijua kweli, hiyo kweli itawafanya wawe huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa huru kweli kweli ni mbali na kudanganywa, mbali na kuonewa, mbali na kupotoshwa. Usipojua kweli, unaweza ukapotoshwa, na kwa mapotosho hayo ukaiacha njia au ukaanza kutembea kinyume na kusudio la Mungu. Na huo ndio umuhimu wa kukaa katika neno la Kristo, ili kwa kukaa katika neno lake ujue kweli, na hiyo kweli ikuweke huru mbali na mafundisho potofu. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na kutishwa na adui. Yeye anayejua kweli hawezi kuogopa pepo au jini lolote. Hata mazingira yakibadilika hawezi kuogopa, kwa maana naamini kwamba Mungu yuko pamoja naye. Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, milele yote. Na mahali pengine anasema kwamba atatenda kazi pamoja na watu wake. Sema amen. Sikiliza, haina maana kwamba Mungu ametufanya kuwa vibarua wake. Hapana, anatenda kazi pamoja na nasi. Uwepo wa nguvu zake unapodhihirika, maana yake huyu Mungu anatukuzwa katika mwana. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa ni kuamini kwamba wewe ni chombo kwa ajili ya Bwana, na hata yanayotokea hayo umpe Mungu sifa na utukufu, kwamba jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio umemwekea mtu mkono amepona, alafu natembea kifua mbele, naanza kusema hata huyo Mungu. Ukianza kwenda huku umefeli. Lazima uamini kwamba huo ni ule uweza na nguvu za Mungu ambazo ziko zinatembea pamoja na wewe. Madhihirisho hayo ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Wasiomjua wamwamini kwa ishara na miujiza. Wale ambao ni kina Tomaso wafike mahali kwa kuona mtu anatoka pepo, mtu anapona, waanze kuamini kwamba kuna uweza wa Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Bwana apewe sifa. Ninaamini ni kwa neno la Bwana leo, Bwana anaenda kutumia kwa kiwango kisicho cha kawaida. Sema amen. Bwana anaenda kukutumia kwa kiwango kisicho cha kawaida katika kukemea mapepo, katika kupoza wagonjwa, katika kuponya maradhi mbalimbali, katika kufufua wafu, katika kutakasa watu. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Usiogope, amini hiyo mamlaka ambayo iko juu yako, na Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Sema amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Unaamini hivyo? Piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sema amen. Mungu atusaidie sana. Kwa faida yako utasoma Yohana 8:31 na utasoma Mathayo 22 mstari wa 29 mpaka 32. Lengo kubwa ni kuwa na watu wenye uelewa mzuri juu ya mamlaka na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ni kutumiwa na Mungu katika madhihirisho ya nguvu na uweza wake.
Kwamba Mungu anapotenda neema hii ni pamoja na kudhihirisha uweza wake, ili hata watu wasioamini wakaamini kwa ishara na miujiza zinazotendeka kwa mikono ya watumishi wa Mungu. Watu fike mahali waseme hakika hawa wametumwa, kwa jinsi ambavyo wanaona pepo imemtoka, kwa jinsi ambavyo wanaona mtu mmoja amepona. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Na usome Yohana 14 mstari wa 12, tutakuwa tunaelekea kumaliza mafundisho yetu. Yohana 14 mstari wa 12, anzia hapo. 14 mstari wa 12, naomba usome.
Tasoma Yohana 14:12, Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Bwana asifiwe. In absence, alipokuwa anasema haya, yalikuwa ni majira pia ya kuandaa kwamba ninaenda kwa Baba, isifike mahali mkakaa katika masikitiko, katika kuona kwamba hamwezi. Anasema amini amini nawaambieni, yeye aaminie kazi hizi nizifanyazo, yeye naye atafanya tena kubwa kuliko hata hizi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo. Bado anathibitisha nguvu na mamlaka ambayo iko juu yako, kwamba anasema haya ili isifike mahali mkaogopa au mkajiona wakiwa. Anasema ninaenda kwa Baba, lakini muamini kwamba haya mnayoyafanya yako ndani mwenu, mna uwezo wa kuyafanya, lakini muamini kwamba hizi kazi mnazozifanya na ninyi mnaweza mkazifanya. Ni level ya kuamini, ni kiwango cha kuamini. Mungu anahitaji watu ambao wanasimama na kuamini kazi za Yesu Kristo alizozifanya, na kwanza kuona kwa mamlaka waliopewa, nao wanaweza wakatembea kwa viwango hivyo hivyo na zaidi hata viwango hivyo, wakafanya mambo makubwa hata yale ambayo yanazidi yale Yesu Kristo aliyofanya. Ndivyo Kristo mwenyewe anasema kwamba mnaweza mkafanya hata yale ambayo ni zaidi ya haya niliyofanya, lakini muamini. Wangapi ambao wanaamini kwamba wanaweza kufanya mambo makubwa kuzidi hata ambayo Yesu Kristo alifanya? Kabisa. Kama unaamini, hebu wewe hivi fanya hivi. Mungu akubariki sana. Siri kubwa hapa ni kuamini. Yeye aaminie kazi hizi ninazozifanya, aamini kwamba naweza kufanya hata kubwa zaidi ya hizi. Sema amen. Bwana asifiwe. Mungu anazidi kutuondolea hofu na mashaka, tuendelee kuamini kwamba hata tunaposema Yesu Kristo alikufa akafufuka akapaa kurudi kwa Baba, maana yake nini? Ambaye amepewa mamlaka ya kusimama kwenye zile kazi Yesu Kristo alizozifanya ni nani? Ni mimi na wewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaliamini andiko hili, piga makofi mengi kwa utukufu wa Bwana. Kwamba si mnyonge kiasi hicho, wala hakuna nafasi ya kusema Yesu Kristo alipaa, kwa hiyo sisi tumebaki yatima, hatuna lolote. No, akasema sitawacha yatima, nitatuma msaidizi, nguvu wezeshi, na mkipokea nguvu mtakuwa mashahidi wangu. Lakini katika hili anasema aminini, aminini nawaambieni, yeye naaminie kazi ninazozifanya atafanya kubwa hata zaidi ya hizi ninazozifanya. Bwana asifiwe. Kama naamini kwamba ni wewe, ni mimi, ni yule, hebu mshangilie Yesu kwa makofi kabisa kabisa. Rafiki, ningekuomba usimame upige makofi mengi na nderemo za shangwe, ikimaanisha kwamba umeamini neno la Bwana, kwamba ipo mamlaka, upo uweza ambao umepewa kutoka juu ya kufanya mambo makubwa yatakayopindua ulimwengu, yatakayobadilisha ulimwengu, mahali ambapo shetani anaonea watu, ifike mahali kwa jinsi ambavyo unaamini nguvu na uwezo wa Bwana kwamba uko juu yako, mapepo yakaachia watu, magonjwa yakaachia watu, waliofungwa wakafunguliwe, walioonewa kuonewa kwao kukakome, kwa jinsi ambavyo uko unatembea katika mamlaka ya kuponya wagonjwa, uko na mamlaka ya kutakasa watu, uko na mamlaka ya Rafiki, piga makofi mengi, kwa maana neema hii ni kwa ajili yako, mamlaka hii ni kwa ajili yako. Rafiki, usiogope, amini kwamba Mungu amekupa mamlaka hiyo. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Mahali pengine katika kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa 12, maandiko yanasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara nyingi katika watu. Rafiki, tarajia ishara nyingi kufanyika katika watu. Tarajia Mungu akifanya mambo makubwa maishani mwa watu, kwa jinsi ambavyo uko tayari kuamini mamlaka na kutembea kwenye mamlaka hii. Maana sasa tutafanya mambo makubwa hata kuzidi yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Unachopaswa ni kuamini bila kutia shaka. Imani nini? Ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Na maana nasema ile Ibrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unahitaji kwenda kiwango kingine cha kumpendeza Mungu, kwenda kiwango kingine cha kutembea kwa imani, kwenda kiwango kingine cha kutembea kwa mamlaka, kwenda kiwango kingine cha kuishi mamlaka ya Kristo. Piga makofi mengi kwa Bwana. Mtoto wa Mungu mahali hapa na usimame, huwezi kuja mbele.